Yeah, sawa. Okay.
Zungumza na Watanzania ambao wanatamani kufahamu leo na kitu gani ambacho special umekiandaa kwa ajili yao.
Yeah. So leo nimeandaa event ambayo ni event waga nafanya kila mwaka, inaitwa The Talk. Ni program ambayo nilianzilisha kuongeza uelewa juu ya afya ya akili katika jamii na kuondoa na yafuta aibu na unyanyapaa unayezunguka na kutengeneza tu nafasi kwa vijana kuweza kukutana, kuongea kuhusu changamoto mbalimbali ambazo tunayapitia na kuonyeshana tu kwamba ni sawa kuto kujisikia sawa. Kila mtu anapitia changamoto, ni jinsi tu ya what you do in that moment. Kwa hiyo leo tutakuwa na wanasaikolojia pia, kila mtu ambaye atakuwepo leo atapewa a voucher kuweza kuongea na psychologist for free pia, ili akiondoka hapa akiona kama labda they had depression or anxiety, unaweza kuongea na mtu after. Yeah.
Sawa. Mwaka jana ulifanya pia hivi na mwaka huu kwa awamu nyingine tena. Nataka nifahamu umeona kuna kitu gani ambacho mapokezi unayonaje ukilinganisha na ulichokifanya mwaka jana na mwaka huu pia?
Yeah, mapokezi yamekuwa mazuri, namshukuru Mungu. Like mimi waga najiambia like yani nikiweza kumsaidia tu mtu mmoja ambaye labda alikuwa on the verge of committing suicide au alikuwa and she's suffering from depression, nitamshukuru Mungu. So na I'm really grateful kwamba tuwaoga tuna partner na tunafanya kazi na hizi NGO na organizations kama Mental Health Tanzania ambao wanatupa free therapy sessions kwa kila mtu anakuja, na tuambia even after the event kuna watu like over like vijana 100, zaidi ya 100 wanajitokeza, wanaenda kuongea na wanasaikolojia, wanaenda kupata therapy. So a lot of young people, they get the help that they need. So namshukuru Mungu. Yeah.
Sawa, tuko na mheshimiwa hapa, mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, mjambo.
Jambo, nashukuru sana kuona una support vijana kama hivi kuja na project kama hizi.
Ndio. Ni jambo kubwa sana kwa kweli kwamba kuona una kijana, una binti kama Abby ambaye yuko kwenye tasnia ya muziki lakini bado ameanza kujitoa mapema kusaidia wenzake. Yaani kwamba sio jambo ambalo alitaka mpaka aje awe na umri mkubwa sana ndio aanze kusikia si Abby, Talk with ABBY CHAMS, Abigail Chams. Sasa hivi tu kwa umri wake huu, lakini bado ameendelea kuwawaza na wenzake ambao wana changamoto mbalimbali katika maisha ya kila siku, waweze kuzungumza nao na kuongea nao, lakini pia amewatengenezea platform ya wao kuweza kuja na kukutana na watu wengine, waweze na wao kuwa na wanasema mental health, ile afya ya akili, na waweze kufanya mambo yao vizuri na ili kuhakikisha kwamba ndoto zao zisife. Hili ni jambo kubwa sana kwa sababu maisha yamebadilika sana. Hapa ni Kinondoni na ni mjini, mambo mengi yanatokea kwa vijana kama watapata msaada wa watu ambao wanajielewa na kuweza kuwapa njia na kuwapa maneno mazuri ya kuwajenga, wanaweza kupotea katikati. Kwa hiyo kutokea mabinti kama Abby hapa na platform yake hii hapa, Talk with ABBY CHAMS, ni jambo kubwa kwa sisi kama serikali ya wilaya, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Doctor, sisi tunamuunga mkono, ndio maana nimekuja bila kujali kwamba nini kinaendelea na kufurahia pamoja na yeye na kumwambia kwamba anachofanya ni kitu sahihi kwa ajili ya wana Kinondoni na Watanzania wote, na Abby ni international artist na Afrika nzima na dunia nzima. Uzuri wake anaimba Kiswahili, anaimba Kiingereza, kwa hiyo ana fans sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo linapeperusha bendera ya Tanzania.
Okay. Neno moja kwa wasanii kwa sababu wana nguvu kubwa sana kwenye jamii. Tunapozungumzia mental health ni kitu ambacho kinasumbua vijana wengi sana kwa sasa, watu wanajinyonga, watu wana stress za vitu vingi sana, wanashinda namna gani ya ku maintain hizo situation. Ukiwa kama mkuu wa wilaya, wewe binafsi unaweza ukawaambia neno gani wasanii, ukiachilia mbali kutumia nafasi zao kutoa burudani tu kwenye jamii, kuja na vitu kama hivi pia ambavyo vinasaidia vijana, wanarudisha moja kwa moja kwa vijana?
Rejea swali lako tena. Maana umeuliza
Neno moja kwa wasanii ambao wana influence kubwa kwenye jamii, lakini wamekuwa wakifanya vitu vingine kuwaburudisha watu, lakini kwa mtu kama Abby ameamua kuja na hii kitu ambacho ni kigeni haswa kwa watu, in which ni tatizo ambalo watu wengi wako nalo haswa vijana. Neno moja kwa wasanii.
Hii ni kwa watu wowote wale ambao wana opinion leaders, wale watu maarufu, wasanii katika sanaa mbalimbali, wale watu ambao wanakuwa na fan base kubwa, kwamba wafahamu kwamba wao kuna watu ambao wanaona wao kama ndio role model wao, kwamba ukifanya jambo zuri watakuiga wewe, ukifanya jambo baya watakuiga wewe, ukifanya jambo hilo baya wenyewe watafanya ili wanahisi na watafanikiwa namna hiyo. Sasa ni kitu kizuri sana kwamba kama unajua una fan base yako kubwa, Instagram una fan base kubwa, sijui YouTube, na wewe ni mtu ambaye una influence, ni vizuri kutengeneza platform kwa ajili ya kuwasaidia wenzako wanaokufuata nyuma, ili wenyewe wakue waweze kufanikiwa kama waliofanikiwa. Nachukua nafasi hii kuwapongeza kwanza wazazi Wa ABBY CHAMS kwa nafasi kubwa ambayo wao wameitengeneza kwa mtoto wao, wamemlea na haya ni mazingira mazuri, na lakini vile vile kwa ABBY CHAMS mwenyewe, maana jinsi alivyo na ameingia kwenye mambo haya ya burudani, angeweza kubadilika akachanganyikiwa, lakini unaona yuko stable, ameendelea na program zake na anasaidia wengine ambao wanaofuata. Kwa hiyo hii pia ni picha nzuri sana kwa vijana ambao wanataka kuwa maarufu, kwamba ukishaingia kwenye media na ukawa mtu maarufu, obvious hata jiwe likitangazwa kila siku, yani jiwe linatangazwa kila siku, litakuwa maarufu, lakini wewe stick kwenye jambo lako ili uweze kuwa mfano bora kwa ajili ya wengine wanaokuangalia. Hawawezi kufikia, yawezekana kukuona uko mbali, lakini wanaona vitu, watakusoma kwenye vitabu, watakusikia na watafuata hilo jambo ambalo wewe unafanya. Kwa hiyo nawaomba, wito wangu kwa watu maarufu wote, ni kama ni wanamuziki kama ABBY CHAMS hapa, au ni watu wako kwenye mambo ya acting, au wana umaarufu aina yoyote ile katika tasnia zetu hizi za tunasema ni kwenye creative industry, kuhakikisha kufanya jambo jema kwa ajili ya kubadilisha jamii.
Okay, sawa. ABBY CHAMS, labda la mwisho. Kati ya watu ambao umewalika leo, Diamond Platnumz pia yupo. Tunafahamu jinsi gani ambavyo huwa kuna changamoto unapomwalika kwenye jambo lako, lakini amekubali kuwa moja kati ya watu ambao watahudhuria leo hapa. Ugumu ulikuwaje kwenye kuwa organize hawa wasanii ambao umewalika? Kuna ongezeko la wasanii sasa hivi.
Yeah, I mean, I think it was obviously ukiwa unaalika like sorry, wasanii ambao they have very busy schedules, especially sasa hivi it's almost sikukuu, wanakuwa na bookings nyingi sana, lakini namshukuru Mungu, I think wao pia like kama Diamond ameona umuhimu kwa vijana kutunza afya yetu ya akili, na yeye ni mtu pia ambaye amepitia mambo mengi na ameona it would be nice for him to also share na vijana wengine ili aweze kuwasaidia pia kwa shauri na wao pia waweze kujifunza from the things that he's been through. And I think wao wote kuweza kufika hapa leo na kuja kusupport wanaonyesha tu umuhimu wa afya ya akili, kwa sababu afya ya akili ni kitu ambayo waga haizungumzwi mara kwa mara. Kwa hiyo I think hata kama kuna mtu yoyote, kijana yoyote alikuwa anapata changamoto na their mental health, wakiona mtu kama Diamond ambayo they look up to him ama msanii mwingine, they see, oh, okay, so kama huyu pia anaweza ku open up kuongea, then also me naweza ku talk about the things I'm going through. Yeah.
Sawa, nashukuru sana.
Asante, asante sana.
Ah, ndio alikuwa anapita mdole tumeambiwa.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.